Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 28 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2023. Neno la Mwenyezi Mungu tunalipata kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 15 hadi ya 20. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Na akasema, mtawatambua kwa matunda yao. Habari za hawa manabii wa uongo ambao Yesu anazungumza ilikuwa ni ajenda kubwa sana katika Agano la Kale. Na manabii wengi wakubwa, hasa Nabii Yeremia, alipambana sana na hawa manabii wa uongo. Nabii ni nani? Nabii alikuwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa amemwita, akaweka na neno lake ndani mwake ili aweze kutamka maneno ya Mwenyezi Mungu kwa watu. Na baadaye pia Mwenyezi Mungu alikuwa anapatia nafasi ya kuweza kuona baadhi ya mambo ya mbele yatakayoweza kuja. Kipindi cha Agano la Kale walikuwepo manabii wakubwa ambao ni wa kweli, walikuwa wametoka kwa Mwenyezi Mungu, na hao alikuwa Nabii Isaya, Nabii Yeremia, Ezekieli, Danieli na wengine wadogo. Watu hawa walikuwa wanatambulika kwa sifa zifuatazo. Ya kwanza, hao manabii wa kweli walikuwa si watu wanaokaa mjini. Mara nyingi walikuwa wanakaa mapolini, wakijificha kwenye mapango ili aweze kuisikia sauti ya Mwenyezi Mungu vizuri. Akikaa mjini kuna kelele na kuna vurugu nyingi, hawezi kuisikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Na alikuwa akitoka huko polini anavyokuja mjini kuja kuleta ujumbe Mwenyezi Mungu, walikuwa wanapokelewa na watu kwa heshima kubwa. Maneno yake kila akizungumza, mwishoni alikuwa anasema, asema Bwana wa majeshi. Hayakuwa maneno yao. Na akimalizia kwa hilo, asema Bwana wa majeshi, na ule unabii ilikuwa lazima uje utokee. Si watu ambao walikuwa wanapendwa sana kwa sababu walikuwa wanazungumza ukweli. Hasa likaibuka kundi jingine ambao ndio hao walikuwa wanaitwa manabii wa uongo. Au manabii wa uongo walikuwa ni watu ambao hawakuwa na elimu. Walikuwa ni watu wajanja wajanja na wametoka katika familia masikini. Shida yao kubwa sana katika kutokuwa na elimu na familia masikini, walikuwa wanakosa chakula. Wakikosa chakula, basi ndipo wakaanza kutumia mbinu ya kujipendekeza kwa viongozi wa kisiasa. Nabii Yeremia alipambana nao sana. Ukisoma katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 6 aya 14. Wakati Nabii Yeremia anaona maangamizi juu ya taifa la Israeli yanakuja, anamwambia mfalme, mfalme, tusali, tuombe Mwenyezi Mungu nchi isiangamie. Wao wakajipendekeza kwa mfalme wakipeleka unabii wa uongo kwamba amani, amani, amani. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanajishughulisha na maisha ya watu wengine. Hawakuishia Agano la Kale, pia wakaja pia Agano Jipya. Katika Agano Jipya ni wale watu ambao pia Paulo alipokuwa analiaga ile kanisa la Efeso, ile sura, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20, aliwaambia kwamba nikiondoka mimi watakuja mbwa mwitu wakali ambao hawataweza kuja kulihurumia kundi. Na Yesu alishawaonya kabisa kwamba jihadharini na manabii wa uongo ambao ni mbwa mwitu wakali. Katika kipindi cha Agano Jipya walikuja watu hao, walikuwa ni kuzunguka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, na wakifika pale wakishahubiri walikuwa wanataka wapewe chakula. Mahubiri yao walikuwa wanataka wapewe ujira, wapewe pesa. Na wakati nabii wa kweli alikuwa akifika akihubiri, hapewi chochote kile. Ukimpatia mkate atashukuru. Na walikuwa hawapaswi kuweza kukaa ndani ya nyumba ya mtu siku moja. Manabii wa uongo walikuwa wanakaa kwenye nyumba za watu muda mrefu, siku mbili, siku tatu, halafu wakiwa wanajishughulisha na mambo ya watu wengine. Yesu anasema kwamba mtawajua kwa Yao. Wanatoa matunda ya namna gani? Yaani kuna matokeo gani? Lile neno la unabii ambalo umelizungumza linakuja kutekelezeka. Nabii Yeremia, Nabii Isaya, utabiri waliokuwa wamezungumza yalikuja kutekelezeka, yakaja katokea. Lakini wale manabii wa uongo waliokuwa wanazungumza yote hayakutokea. Na mpaka saizi bado tunazidi kupata shida juu ya hao manabii wa uongo ambao wamekuja wamelivamia kanisa. Kanisa linateseka sana. Kwa lugha nyingine, kuna kundi la watu ambao hawana elimu juu ya mambo ya Mungu. Kuna kundi la watu ambao kwa sababu wamekosa elimu ni masikini, wameamua sasa kulivamia kundi la Kristo. Badala ya kutumia bunduki na bastola kuwavamia watu, sasa wanatumia Biblia. Wanawadanganya watu na kuwanywesha watu vitu vya ajabu sana. Na watu wengi kwa sababu wamekosa maarifa wameangamia huko. Wanawapora watu mali zao kwa kupitia sadaka ndefu. Yesu anatoa onyo, anasema tujihadhari na watu hawa, si watu wazuri. Ni mbwa mwitu, wanakuja wakiwa na maneno mazuri sana, lakini ndani mwao ni mbwa mwitu, wanaliangamiza kanisa. Wao kazi yao ni matumbo tu, hawana kitu kingine. Tuwatambue katika swala zima la matunda yao na tubakie katika swala zima la Mwenyezi Mungu, tusije tukakamatwa na watu kama hawa. Yesu alishatuonya. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.